Hello, habari. Kwa majina yangu naitwa Dr. Merry, mtabibu wa mitishamba. Karibu katika chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi nakuomba ubonyeze neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali vya tiba na mitishamba. Leo nitakuletea elimu nzuri, nitakufundisha namna ya kuondoa uchawi katika mji wako kwa kutumia mmea unaoona hapo mbele hapo kwenye video. Kwa hivyo huu mmea unaitwa poza au nkongo. Baadhi ya makabila, kila kabila na jina lake, lakini naufahamu kama kongo au mpoza. Kwa hivyo mmea utakusaidia namna ya kutoa ubaya katika mji wako. Kama unahisi kuna vitu vinatembea nyumbani kwako, kuna wadudu ambao huwaelewelewi, yani unaona nyumbani kwako kuna vitu ambavyo huvielewi, hulali, unahisi kuna mambo ambayo yapo nyumbani kwako ambayo sio ya kawaida, basi kachume huu mmea, chuma majani yake, chuma mengi tu. Ukishayatoanga utachanganya na damu ya kuku. Utachinja kuku, utamweka katika huo majani ambayo umeweka katika maji. Hakikisha umeweka maji mengi kama nusu ndoo ndogo. Kisha utatafuta mfagio wa kivumbasi. Kivumbasi kibichi pamoja na majani yake utachukua kwa ajili ya kuchotea huo mchanganyiko ulioandaa wa dawa zako kwa ajili ya kumwaga mwaga kwenye eneo lako la nyumbani kwako ili kuondoa ubaya kwenye mwili na pamoja kwenye mji. Utaoga asubuhi na jioni, na pia utakuwa unafanya maandalizi ya dawa zako kila siku. Pale ambapo utakuwa zimeisha, unaenda kuandaa nyingine. Kwa hivyo hizo ndo faida za mmea unaitwa mpoza kama unavyoona hapo katika video. Kwa natumaini utakusaidia kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo ziko katika eneo lako, katika mji wako. Kwa hivyo nakuomba ushare video hii na wengine waweze kufaidika, na pia